Kwa sababu tena mimi nilivyomuona nilihakikisha ni mahali angalia kweli mdomoni ana meno na jinsi mjomba wangu anavyokula mimi najua. Nikampa mtori hapo jinsi anavyotafuna nikajua sababu naye ni yeye.
Hapa ni kutokea Arusha, na moja ya taarifa kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari ni hii ya mtu ambaye anafahamika kwa jina la Robert Lukumai ambaye inaelezwa kwamba alifariki dunia na kuzikwa mwezi wa 5 2024 katika kijiji cha Olgilai mkoani Arusha. Lakini cha kushangaza ni baada ya kuonekana tena akiwa hai tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024, na aliyemuona ni Irene ambaye mtoto wa dada yake, na anaeleza kwamba alipomuona kwa mara ya kwanza alimuita sehemu anakofanyia kazi na alimpa mtori, na alivyokuwa anakunywa alibaini ya kwamba kabisa yule ni ndugu yake ambaye alifariki na wakamzika kabisa.
Marehemu ni mjomba wangu. Tarehe sikumbuki, lakini siku tulimzika siku ya Jumatano nakumbuka, lakini tarehe sikumbuki.
Kwenye msalaba pale imeandikwa tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Sawa, hebu tuambie kwanza, mlipoteana na ndugu yenu kwa muda gani?
Yaani mpaka nasikia amekufa ni kwamba nilionana naye wiki moja maeneo hapo katikati hapo. Nilikuwa nimeenda zangu buchani. Nikakutana naye nikamwambia mjomba, akaniambia yeye, nikamwambia njoo basi hapa kazini hata unywe mtori. Akaniambia sawa nitakuja saa tatu tatu. Saa tatu ile sikumuona. Nikaja nikakaa wiki moja mbele ndo nikasikia tukio kwamba amekufa. Sikufika kwenye eneo la tukio mimi. Ila nilisikia kwamba amekanyagwa sio na gari la mahindi, ndo simu ilivyopigwa hiyo, maelekezo yake ilikuwa ni hivyo.
Baada ya hapo ikawaje?
Sasa ndo tayari akawa ashakufa. Akapelekwa mochwari, ndugu akaenda asubuhi akapiga simu yeye ni yeye. Watu wakalia msiba nyumbani.
Na wewe ulifanikiwa kwenda mochwari kuona mwili
Kabisa.
ukabaini ni ndugu yako?
Yes, tumepita kuaga kabisa yeye ni yeye. Ilikuwa tu siku ya kawaida yani. Yaani tulifika mochwari tukaanza msafara, tukaenda kule nyumbani, ibada ikafanyika akahifadhiwa. Sikuona kama kuna lolote la au nyinyi mmesikia kuna lolote limetokea?
Amna.
Mimi nilikuwa kazini. Nikaagiziwa mkaa na bosi wangu. Nilipofika pale ile na nimechukua mkaa vizuri na gana na muuza mkaa. Ile ghafla nageuka nakutana naye sasa. Ikabidi sasa.
Ukamwambiaje?
Sasa nikamwambia sasa mjomba, mbona nyumbani watu wanalia umekufa, mbona wewe upo? Akawa ananiambia mimi sijafa. Ndio nikamchukua pale nikaja naye hapo. Nikawapigia simu wajomba zangu wengine wakawa hawaniamini. Lakini wakaniambia tunakuja hapo. Walipokuja wakamkuta kweli ni yeye, wakamchukua. Wakampeleka nyumbani.
Ulivyomuona Robert siku ya kwanza tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 na yule ambaye mlimzika, kuna tofauti gani?
Tofauti ni kwamba yule akajeneza simu mweusi kwa sababu ya friji, lakini Yesu unaona kama anang'aa fulani. Lakini kwenye jeneza wanasema mtu akiwa kwenye friji anapigwa na baridi. Labda mimi niliona tofauti ni labda friji ndio ilimbadilisha, lakini ni yeye alikuwa. Hapana, hamna mtu anaweza kumfananisha ndugu yake. Kwa sababu tena mimi nilivyomuona nilihakikisha ni mahali angalia kweli mdomoni ana meno na jinsi mjomba wangu anavyokula mimi najua. Nikampa mtoto hapo jinsi anavyotafuna nikajua sababu naye ni yeye. Na kuna baadhi ya maswali nikawa namuuliza unamjua fulani? Namjua, nampa simu anaongea nao. Kwa hiyo mimi nilijua tu ni yeye, sielewi sasa imekuwaje bado. Yaani hicho mpaka ndio hilo tukio likatokea. Nafikiri kulikuwa hata hamna wiki mbili. Maana kuna kipindi pia alishaondokaga akakaa huko. Akatafutwa akarudishwa nyumbani akakaa muda mrefu. Ndo akaja akaondoka akarudi tena huko kambi ya fisi sijui.
Ana tatizo lolote la kiafya labda?
Hapana, ni mzima, labda tu mguu ndo anachechemea kidogo.
Lakini unathibitisha watu kabisa ni yeye bila ubishi wowote.
Ni yeye. Sasa kama mtu tayari nimeshamuuliza maswali namjua fulani, anampa anaongelea na simu anamuita kabisa anamjua. Si kwamba ni yeye.
Ukikutana naye huogopi kuzungumza naye?
Yaani kitendo cha kumuona pale sikumuogopa, nilimshika, nilimkumbatia, nilimkokota kutoka maasi. Na nilipomwambia pia umekufa, alipata mshtuko fulani akawa anatetemeka. Nilimshika nikamleta hadi hapo. Kwa hiyo ni Mungu alinipa ujasiri, sikumuogopa kwa kweli. Na wala sidhani kama nitamuogopa tena. Kwa kazini nikaagiziwa mkaa na bosi wangu. Nilipofika pale ile na nimechukua mkaa vizuri na gana na muuza mkaa. Ile ghafla nageuka nakutana naye sasa. Ikabidi sasa.
Ukamwambiaje?
Sasa nikamwambia sasa mjomba, mbona nyumbani watu wanalia umekufa, mbona wewe upo? Akawa ananiambia mimi sijafa. Ndio nikamchukua pale nikaja naye hapo. Nikawapigia simu wajomba zangu wengine wakawa hawaniamini. Lakini wakaniambia tunakuja hapo. Walipokuja wakamkuta kweli ni yeye, wakamchukua. Wakampeleka nyumbani.
Ulivyomuona Robert siku ya kwanza tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 na yule ambaye mlimzika, kuna tofauti gani?
Tofauti ni kwamba yule kwa jeneza si mweusi kwa sababu ya friji, lakini Yesu unaona kama anang'aa fulani. Lakini kwenye jeneza wanasema mtu akiwa kwenye friji anapigwa na baridi. Labda mimi naona tofauti ni labda friji ndio ilimbadilisha, lakini ni yeye alikuwa. Kwa sababu tena mimi nilivyomuona nilihakikisha ni mahali angalia kweli mdomoni hana meno. Na jinsi mjomba wangu anavyokula mimi najua. Nikampa mtoto hapo jinsi anavyotafuna nikajua sababu naye ni yeye. Na kuna baadhi ya maswali nikawa namuuliza unamjua fulani? Namjua, nampa simu anaongea nao. Kwa hiyo mimi nilijua tu ni yeye, sielewi sema imekuwaje bado. Sijui.
Aliondoka nyumbani kwa kipindi cha muda gani?
Yaani hicho mpaka ndio hilo tukio likatokea. Nafikiri kulikuwa hata hamna wiki mbili. Maana kuna kipindi pia alishaondokaga akakaa huko. Akatafutwa akarudishwa nyumbani akakaa muda mrefu. Ndo akaja akaondoka akarudi tena huko kambi ya fisi sijui.
Lakini kabla ya hapo pia tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baba mdogo wa Robert ambaye alikiri kwamba Robert alifariki dunia, lakini kulikuwa na mgogoro wa shamba ambao ulipelekea kugombana, lakini akasema kwamba japokuwa kuna taarifa kwamba amefufuka, wao kama familia hawaogopi kuhusiana na kile ambacho kilichotokea, na kuhusu swala la kuuza shamba asahau.
Sijajua mimi alipoleka nikamzika. Hapo sasa utakapokaa boma ndio nitajua kama iko open kweli, lakini kuuza hatuuzi.
Mtakubali kaa naye kwenye kikao kwa maana ya kwamba mjadiliane tena kwamba yeye aseme atauza, nyinyi mtamkubalia hata kama amefufuka?
Hatumkubali. Hata kama amefuka, tumemwambia ajenge bana. Usinjani na wewe bana. Ajenge sio kuuza.
Bado haijabainika ya kwamba kwenye lile kaburi ambalo alikozikwa mtu mwezi wa 5 2024 ni nani atakuwa amezikwa pale, lakini huyu ambaye anaonekana inaelezwa kwamba yeye ndiye ambaye alifariki dunia. Sasa AyoTV pamoja na millardayo.com tutaendelea kufuatilia kiundani zaidi ili kuweza kupata taarifa kuhusiana na tukio hili la kushangaza ambalo limetokea mkoani Arusha.